Na mtazamaji, karibu katika Jaramba. Leo Rais Dr. John Magufuli ametangaza kurejea kwa shughuli za michezo kote nchini kuanzia Juni mosi mwaka huu. Rais Magufuli ameyasema hayo Ikulu Chamwino jijini Dodoma wakati akiwaapisha viongozi mbalimbali aliowateua hivi karibuni.
Michezo pia nafahamu kila mmoja anapenda mchezo, hata wabunge wanaendaga kwenye michezo. Na katika trendi tuliyoiona lafle, sina uhakika kama kuna mwanamchezo yoyote aliyefariki hapa Tanzania kwa corona. Kwa hiyo kuwa na michezo pia kunasaidia kufight corona. Na michezo iko mingi, kila mmoja na mchezo wake, lakini michezo ni kitu ambacho kinasaidia kupambana. Kwa hiyo nimeamua nayo michezo, kuna ligi daraja la kwanza, ligi la pili na kadhalika. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nayo ianze. Kuna michezo ya majeshi, kuna michezo ya nini. Ni lazima watu wafanye michezo.
Naam, ni Rais Dr. John Magufuli. Sasa baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais leo hii katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa niaba ya serikali amesema ruhusa hiyo sasa ni ruhusa pia kwa timu mbalimbali wachezaji wake kuanza mazoezi. Akiongea na TBC, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas amesema timu zote zianze mazoezi, ila lazima wazingatie taratibu zote za kiafya ambazo zimewekwa na mamlaka husika katika vita dhidi ya ugonjwa wa korona. Alikuwa akizungumza na Jaramba kwa njia ya simu kutoka jijini Dodoma.
Sasa tarehe 1 ndio kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba kama kuna mchezo ambao unataka kuanza wa ushindani uanze kuanzia tarehe 1 Juni. Lakini hiyo haimaanishi kwamba matayarisho yasianze kufanyika kuanzia sasa. Kwa hiyo ndio maana tumefafanua sisi kama wizara kwamba wakati taratibu mbalimbali zinaendelea za maandalizi, sababu lazima pia watu waendelee kuzingatia taratibu za afya. Bado timu zinaweza kuanza mazoezi, kwa sababu huwezi ukasema ligi ianze tarehe 1 watu wakaanza siku hiyo hiyo. Kwa hiyo lazima kuna maandalizi, na kwa wachezaji ni kuanza mazoezi. Kwa hiyo wanaruhusiwa timu kuanza mazoezi, na la msingi kwenye mazoezi waendelee kuzingatia zile kanuni ambazo Wizara ya Afya imezitoa. Pasiwe na mikusanyiko, kwa maana hiyo kusiwe na mashabiki kwenye mazoezi, ziwepo timu, wachezaji, viongozi, labda na benchi la ufundi, lakini vile vile wanaokuwepo kwenye viwanja hivyo wazingatie zile kanuni za kunawa kwa maji tiririka au kutumia vifukushi au sanitizer.
Na mmejaribu kuwafikishia ujumbe huu ipasavyo hizo timu husika?
Kabisa kabisa, wote wanapewa taarifa. Leo tulikuwa na kikao na waziri na BMT walikuwepo, kwa hiyo wamejulishwa, watawajulisha, lakini kupitia kwenu pia kwa kweli wafahamu hivyo. Ni kauli muhimu ya rais na waichukulie kwa heshima zote, kwa maana kwamba turejee kwenye michezo, lakini vile vile kama alivyosema ugonjwa upo, unaendelea kupungua kwa kasi sana nchini kwetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, lakini lazima tuendelee kuobserve au kuzingatia kanuni za afya. Taratibu zote kuhusu mechi zitakavyochezwa zitatolewa, kwa sababu hata wakati tunakusanya maoni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kufanya uamuzi, wadau wenyewe walikuwa na maoni, wengine walikuwa wanasema pasiwe na mashabiki uwanjani, na hiyo ndio standard ya dunia. Wengine walisema wawepo wachache, kulikuwa na maoni mengi. Kwa hiyo nafikiri sasa tumeruhusiwa, kwa sababu Rais aliagiza pale wizara mbili za afya na sisi wenye dhamana wa michezo tukae, hilo tumeshaanza kulifanyia kazi. Kwa zile kanuni za jumla za uwanjani, watu watakuwaje, hawatakuwepo, waangalie majumbani, zitatolewa. Na hata zile timu wachezaji watakapokuwa uwanjani, mabenchi wazingatie nini, zitatolewa naamini siku mbili hizi.
Na ni Dr. Hassan Abbas, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Baada ya tamko hili la faraja kwa wanamichezo, aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Shirikisho la Riadha Tanzania RT, ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya taifa ya riadha ya Brunei, Suleiman Nyambui, amemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa kuruhusu kurejea kwa michezo nchini. Nyambui anasema Rais Magufuli anatambua umuhimu wa michezo katika kulinda mwili na kutoa burudani kwa jamii, na ndiyo maana ameruhusu kurejea kwa shughuli za michezo kuanzia Juni mosi mwaka huu. Nyambui amezungumza nasi kutoka Dar es Salaam, mji mkuu wa Brunei.
Punguze mambo mengine ya ukaribu karibu sana ambayo tunaona kwamba tunaweza kuambukizana. Kawaida tu iko kama magonjwa ya kawaida, kwa sababu hata mtu mwingine akiwa na mafua makali sana ukikaribia atakuambukiza. Kwa hiyo ndio maana mheshimiwa alisema kwamba tutaishi kama magonjwa mengine tu ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio nashukuru sana mheshimiwa alivyotuweka katika hali nzuri sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa sababu kwa kabila la Wakerewe na kabila la Wahaya na makabila mengine ni wazuri sana kwa lugha kinahau. Kwa hiyo mimi nimemwelewa mheshimiwa sana namna ya kutengeneza. Na mimi wanaongea kwamba 65% wagonjwa wengi wanatibika kwa sababu ya kumuona daktari tu, akija amevaa vizuri na makrembesho yake na nesi.
Naam, asante sana Suleiman Nyambui, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam pale Brunei. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewataka wasanii kote nchini kuwa na subra katika kurejea kwa kazi zao za sanaa hadi hapo serikali itakapotoa mwelekeo na maelekezo kwa baraza hilo. Akiongea na TBC Jaramba, katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza anasema kwa sasa baraza lake linasubiri tamko la serikali litakalotoa mwongozo kwa wasanii ni kwa jinsi gani waendelee na kazi zao za sanaa huku wakiepuka misongamano ya watu.
Waeleza tu wasanii bado tuweze kuzingatia ushauri na maelekezo ya kutoka kwa viongozi wetu wa ngazi ya juu kabisa kuhusiana na janga la korona, au wizara yenye dhamana masuala ya afya haijatupa mwongozo kwamba tunatakiwa turudi kwenye shughuli zetu za matamasha, disco kama kawaida. Bado tuzingatie serikali kwa nia njema kabisa bado inatutaka tuweze kuzingatia masuala ya afya katika kutokana na janga hili la korona. Kwa hiyo huu ndio ufafanuzi wa Baraza la Sanaa la Taifa kwamba mara tu tutakapopata miongozo kutoka serikalini tutawajulisha wasanii kwamba shughuli zote za sanaa zimerudi katika utaratibu wake.
Naam, ni Godfrey Mwingereza. Serikali imesimamia shughuli zote za michezo, mtazamaji, kwa tangu Machi 17 mwaka huu kutokana na janga hili la ugonjwa huu wa corona. Naam, kiacha hayo, ligi ya netiboli nchini maarufu kama Super League itaanza kunguruma rasmi Julai mosi hadi 14 pale Tanga, na inategemea kauli ya serikali kuruhusu michezo kurejea, na tayari serikali imeshasema michezo itarejea kuanzia Juni mosi mwaka huu. Katibu mkuu wa chama cha netiboli Tanzania CHANETA Judith Runda anasema licha ya kalenda yao mashindano kuvurugwa na changamoto ya ugonjwa wa corona, lakini wamejipanga vyema ili ligi iweze kurejea hiyo tarehe mosi mwezi Julai.
Tamko hili kwanza limetutia moyo. Kama chama tulishajipanga kwamba mwezi wa 7 tarehe 1 tutaanza kucheza Super League, na Super League yetu itafanyika mkoani Tanga. Baada ya hapo ndio tutakapotoa kalenda mpya sasa. Lakini kalenda kwa wastani imevurugika. Baada ya Super League mwezi wa 8 tutakuwa na ligi daraja la pili ambayo itafanyika Musoma. Lakini hata hivyo tulikuwa tuna mashindano ya nje baada ya hapo. Lakini mashindano ya nje bado yatakuwa yamesitishwa mpaka hapo hali itakapokuwa shwari kwenye nchi za wenzetu.
Irunda. Pale England, bodi ya ligi ya Uingereza EFL imesema iwapo msimu huu wa ligi ya England utafutwa kutokana na janga la corona, klabu zitapanda na kushuka daraja kama kawaida. Maamuzi hayo ya EFL yanafuatia kutokana na mechi za mchujo pia zimepangiwa kwamba zitacheza kwa timu ambazo hazizidi 4. EFL imesema klabu za daraja la kwanza na daraja la pili zitafanya maamuzi ya upigaji kura kwa asilimia 51 kufanya maamuzi yao ya nini kifanyike katika ligi yao. Na tuhitimishe na hii ya mwisho kwenye kibwagizo, ambapo mtazamaji leo ni siku ya Alhamisi na watumiaji wa mitandao ya kijamii wanaile wanaita Throwback Thursday. Sasa angalia hii hapa, itokea miaka 25 iliyopita pale nchini Italia. Mtoto mdogo huyu wakati huo alikuwa na umri wa miaka 4, anaitwa Martina Chambiri, na wakati huo alivuma na wimbo wa Tanzania A ulioimbwa kwa lugha ya Kiitaliano na lugha ya Kiswahili. Martina hivi sasa ni binti mkubwa kabisa wa miaka 30. Mshuhudie hapa, alikuwa na miaka 4 mwaka 1995 akiimba lugha ya Kiitaliano na Kiswahili akisifia Tanzania. Hebu kidogo msikize tuhitimishe Jaramba.
Martina Chambiri, Tanzania yeye. Pweza sasa hivi ana shahada ya kwanza ya uhasibu na fedha, ana miaka 30. Hapa alikuwa na miaka 4. Tanzania yeye Kitaliano.
Mtu mzima saizi, mtu mzima saizi.
Mtu mzima. Anakaribia kupata mchumba. Nimehitimisha.
Asante sana.